Baadhi ya vijana kutoka eneo la Sabaki, kaunti ya Kilifi, wamekumbatia uhifadhi wa mazingira, haswa miti ya mikoko ambayo ina uwezo wa kuzalisha oksijeni. Miti ya mikoko ambayo inakuwa katika maji ya chumvi kwenye fuko za bahari za kanda za tropiki imewavutia vijana kule ukanda wa pwani na hivyo kuwapa msukumo wa kuhifadhi miti hiyo. Roba Libani aliwatembelea, hii hapa taarifa yake.
Unavyoona hapa nyuma yangu ni kundi la vijana ambao wanahifadhi miti ya mikoko katika eneo la Sabaki, kaunti ya Kilifi. Na kulingana na vijana hao ni kuwa kumekuwa na ukataji kiholela wa miti hii ya mikoko, na kwa sasa wanaiomba wakazi pamoja na mashirika kufanya uhamasisho wa kutosha katika kuhifadhi miti ya mikoko.
Hichi kikundi tumeanzisha tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka jana, na kwa madhumuni ya kuanzisha hiki kikundi ni kwa sababu ya hii miti ya kuhifadhi miti ya mikoko. Kuhifadhi miti ya mikoko kwa sababu ya mazingira. Miti ya mikoko huwa kuna watu wengi wanaikata kwa sababu hawajui maana ya hii miti, lakini sasa tulifahamishwa na katika hawa watu wa mazingira na kuangalia vikundi pia vya wenzetu mbalimbali ambao walikuwa wanafanya mambo ya hii miti ya mikoko. Pia sisi tuliamua na kujiajiri kama vijana wa hapa Sabaki. Tumeamua kwamba pia sisi tuwe tunahifadhi hii miti ya mikoko.
Na sisi ndo walindi wa hii mikoko, inakatwa mingi sana mikoko, lakini pia twajikaza sasa hii kidogo mikoko imepungua kukatwa. Twashukuru sana mashirika kama wanatuona hapo alipo, kidogo watusupport.
Mikoko yatusaidia mambo mengi sana. Kwanza, mikoko baridi yetu huko yapungua kidogo, yapata baridi safi. Pia mazingira yetu yanakuwa safi.
Ni katika uhifadhi huu ambapo vijana hao wameanzisha biashara ili waweze kujikimu kimaisha. Kulingana nao, wanafanya shughuli ya kuwatembeza watalii kutoka eneo tofauti tofauti.
Watu wengi wanaikata, lakini sasa sisi tunaihifadhi, tunaweka nasari. Baada ya nasari kuna siku tunapanda hii miti, huwa kuna wageni pia wanakuja kupanda nao pia katika hii miti. Changamoto yetu sasa ni kwamba ni kusema kwamba kuna wale watu ambao hutoka mbali huko wakaja wakakata hii miti, na huwa tuko hapa kuilinda. Mbali na kuhifadhi hii miti hapa, tulijenga hii banda hapa kwa sababu ya kuwa kuna wageni tofauti tofauti huja pia, na wakija pia huwa tunawapikia kama seafood, hii chakula ya coast.
Mikoko wa twafuga paka nyuki, asali, tupata asali hapa ndani. Pia mazingira yetu yanakuwa mazuri, baridi, pia upepo tupata upepo mzuri. Twashukuru pia samaki tupata kutumia hii mikoko.
Twaomba wote ambao watutazama kwa sasa hivi, tuomba msaada kutoka kwao, watusaidie pia sisi huku, watu push tuende mbele mbele pia mpaka watu wenjenje wakifika huku kwetu pia waone pia Kenya iendelea pia maendeleo ndio poa pia.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.